If there is a family, any family, that their child or their friend or their relative went to a demonstration, whether it is last year or this year, and never came back, I want to know the names, because I will take firm and decisive action. Because as I talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared.
Yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu.
Naam, ni Rais William Ruto hapo. Ilikuwa mwisho wa mwaka jana mnamo mwezi wa Disemba tarehe 25 na tarehe 27 mwezi Disemba. Nixon, Rais hapo alisema kwamba kama kuna mtu yote ambaye amepotea hajulikani alipo kutoka maandamano, mpeleke majina. Je, kama familia mlifanya hivyo?
Yes, tulifanya hivyo. A few days after yeye kupatiana hiyo statement, sisi wenyewe tulishikana na other protesters na other watu wengine wenye walikuwa wanajua hiyo mambo, tukashikana as families, tukaenda pale hivyo. Kuenda Tulikuwa tumeenda Harambee House.
Mkaenda wapi?
Kuenda Harambee House hapo hivyo nje, at that time tulikuwa hapo hivyo sisi wote. Mapolisi walikuja kwa sababu walikuwa nafikiria as in ni kaa tumeleta hapo hivyo protest ama tumekuja maandamano. Some of us were beaten, some of us escaped. Inajitaje over hiyo riot yote venye sasa iliisha, sisi we na wengine tukaingia ndani, tukapresent majina za watu wenye wamepotea as the families, tukauliza what are the initiatives that you are taking, ndio hii venye watu wamekidnapiwa mnafanya nini? Wako wanataka kutupatia a specific answer kwa sababu walikuwa wanashinda tu wakisema, oh, sijui ati inajitaje, it's not our people that are doing this, lakini ajitaje walisema wata look into it. Since then tumekuwa tukingoja, tulipatiana namba zetu ka familia, tumekuwa tukingoja. Since then hatujaipatiwa ripoti yoyote na watu.
Na mmejaribu kufuatilia labda kujua kama kuna progress yoyote?
Tumejaribu at our end, but inajitaje hao wakubwa kuwapata ni shida. So sisi kama nimekuwa hapo hivyo, tumeenda kwa IPOA, me and my grandmother hapa hivi tumekuwa kwa IPOA, tumeandikisha statement, tumekuwa as in tumekuwa tu tukipursue hii story. Tumetaka ku editaje, tunataka ku voice our plea, ndio tumeona ule mtu mwenye anavoisiwa, ule mtu mwenye anaongelelewa huku nje, maybe anaachiliwa. Maybe. So sisi ndio hatutaki kunyamaza na issue yetu tukae nayo. So tunataka tu kuvoice our plea, tuone kama mtu wetu anaweza achiliwa.
Yasa, baada ya haya majina kuwasilishwa, mliwasilisha majina mangapi na kumekuwa na hatua yoyote? Labda kuna wale ambao wamekuwa wakipatikana mahali wanaachiliwa kwa namna zisizoeleweka.
Tukiangalia Nixon alivyosema hiyo siku, rais aliposema majina yaletwe, tulijikakamua sisi sote kama wanaharakati, tukawapigia simu wazazi na wale ambao walikuwa na majina ambazo zilikuwa watu wamepotea. Tulipofika kule Harambee House ni kama yani walikuwa washajipanga pata polisi sehemu zote, na tulikuwa tumevaa ile nakala ya tumechoka. It is not the government that it is not my country that I don't have, it is the government which I have an issue with. Sasa pale ikawa ni mvurugo, ikawa hata majina hawataki tuyachukue. Sasa sisi tukafanya vipi? Vile Nixon alivyosema, ikabidi tutawanyane, nyinyi msumbuane huku, sisi twende kule tuangalie vipi tutaweza kufikisha haya majina. Kwa hivyo serikali na rais wetu ni kama mambo yake ni ya kudanganya na imezidi sana mpaka sasa. Kwa sasa hivi wanaona yani kuchukua mtu wampoteze kwa muda kidogo, alafu wamwachilie ili kufanya nini? Wananchi hasira zao zikipanda ziweze kushuka kama ulivyoangalia tarehe 6. Kwa hivyo majina ilikuwa zaidi ya 88, lakini kwa sasa hivi Ulipomsikia Hussein Khalid akisema 63 ndo wamepatikana. Haya majina mengine bado hawajapata any justice. Na hizi ni majina ambazo zimeonekana Citizen, lakini kuna majina nyingi sana. Kuna watu wengi sana ambao wamepotea, na kupotea kwao ni wanaogopa kujitokeza. Maanake umemsikia ndugu yangu Houghton akisema ukisema ulifanyiwa hivi utashikwa. Kwa hivyo hii polisi na wale viongozi wanakuja mpaka kwa wazazi, wanaenda mpaka kwa vijana, wanasema yule si mnajua alikuwa mtu mbaya. Na nikisikia mtu yeyote amemtaja ama mtu yeyote ameripoti hii kesi, utajua wewe ni nani. Kwa hivyo mimi ningewahisi na ningewasihi wananchi wajitokeze kipaumbele. Kitu chochote kitakachokutokea, mtu yoyote mwenye unamuona kule nje, sema. Manake tutaki kujirudisha enzi za Nyayo House Torture. Mimi ninapoketi hapa hivi, mama yangu alikuwa Nyayo House Torture, walifungwa. Ankoli yangu mwenyewe mkubwa wao alifungwa na akauliwa. Kwa hivyo hatutaki maneno kama haya, mambo kama haya yaweze kujiregea, unaona. Kwa hivyo vijana na kila mtu na wananchi waweze kujitokeza na waweze kuongelea haya mambo. La mwisho ni tukiangalia Bwana Murkomen. Yeye amesema hawana hiyo uwezo ya kuabduct watu, lakini unapata ni kama wanatucheza sisi kama wananchi. Rais kusema ni Gachagua. Gachagua ana uwezo gani ya kuchukua wananchi? Lile lengo ambalo sisi tunataka ni fanyeni jambo la maana, wacheni corruption, shughulikieni watu, alafu muangalie ni kama tutawakashifu saa ngapi.
Naam, Mama Susan, Rais William Ruto alisema kwamba wazazi wako na jukumu la kuhakikisha vijana wana nidhamu. Ukimsikiza akisema hivyo, inakufanya wewe uhisi vipi wakati ambapo unamtafuta mtoto wako?
Unajua, anaona ni kama akisema hivyo ni kama hatufundishi watoto wetu nidhamu. Na mimi watoto wangu nimewalea kwa kanisa. Hata ukiuliza mjukuu, kama ni kitu hata ya mtu hawachukuangi. Pengine wachukue na huko, lakini kwangu hata nikiweka pesa hapo inakaa tu hapo. Mimi nimewalea na kanisa, isipokuwa saa hii sasa wamekuwa wakubwa. Nimeishi kwa kanisa. Kwa hivyo wakisema ni nidhamu, hapo sikuamini ni nidhamu, hatujawafundisha. Juu kama huyo wangu sasa, umesikia alishikwa kwa stage, yeye ni makanga. Na yule walikuwa na yeye wa mwisho saa 2:30 aliniambia anaitwa Yusufu. Aliniambia mama Junior, tulikuwa na Junior. Vile tear gas ilirushwa, tukatawanishwa, tukapoteleana. Kwa hivyo Junior alikuwa anajasa pale gari. Si hakuna, si ati ni kitu alikuwa anaiba. Hata nikamuuliza Yusufu, ama Junior mkiwa na yeye na huko nje umewahi ona akichukua kitu ya mtu? Akaniambia madhi, kutoka iya 2018 tumekaa na Junior, sijawahi ona akichukua kitu ya mtu. Juu niliuliza ama walienda kuiba uchumi, unajua uchumi ilienda kuibiwa hiyo usiku na zile magunzi zilikuja kitu saa 3 hapo. Kaniambia Junior sijawahi ona, na kama Junior angekuwa mwizi hangekuwa hai.
Haya, kwa hivyo shida si nidhamu.
Shida si nidhamu.
Haya, hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Kajiado ambapo Robert Masai yupo ili tuweze kusikiza kauli za wananchi kutoka huko kuhusiana na hili swala la utekaji nyara. Masai.
Nama Mashirima, bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka mji wa Isinya, ambaye nyuma yangu kuna wananchi tayari kuchangia mada yetu ya leo, hususan swala hili la utekaji nyara. Na itakumbuka kwamba ni hapa tu, ni kilomita chache tu kama 26 kutoka hapa ndipo Jamil na wenzake waliweza kutekwa nyara. Kwa hivyo niko tayari na wananchi kuweza kutoa kauli yao kuhusiana na swala hili nzima la utekaji nyara ambalo limeenea katika pembe mbalimbali ya nchi. Tutaanza na ndugu hapa hivi, unaweza karibia hapa, alafu ukiangalia kamera tueleze hisia zako kuhusiana na swala hili la utekaji nyara.
Asante sana Mr. Robert. Kwa majina naitwa Eric Ocheng nikiwa mji wa Isinya, Kajiado County. Upande wa utekaji nyara, hatuwezi sema ati serikali haijui vile hii maneno inaendelea, juu wakati wa Shakahola tangu 2022 tulikuwa na hii kisa ambapo rais wetu alipoingia hii maneno ikaanza Shakahola ikaisha hivyo, vijana wetu ndio wanachukuliwa, alafu Uliza wanasema tu wanafuatilia mikakati, isipokuwa kuna mkubwa wa DCI walituambia tungojee tusubiri, na hizo gari zinachukulia watu, kuna Probox, kuna Subaru, hizo vitu zinajulikana zote, kuna NTSA wanafaa fuatilia hizo vitu. Sijui upande wa maslahi ya Wakenya, Mr. Robert, wewe unaweza semaje?
Haya, asante sana. Naomba pia kauli yako ndugu kuhusiana na swala hili nzima la utekaji nyara.
Asante sana Bwana Robert. Kwa majina naitwa Clinton Kiprop, mkazi wa Isinya. Hii mambo ya adoption, ningependa kuomba Mheshimiwa Rais atafute njia mwafaka ya kudeal na wananchi, huenda wanakosea kwa upande mwingine, lakini si mzuri kuadapt kwa sababu unaletea wazazi mawazo mengi na si mzuri. Mheshimiwa Rais, tafadhali hapo angalia wananchi wako. Ni hayo.
Naam, wewe ni kijana ambaye labda dakika yote swala kama hilo linaweza kukupata. Je, ungependa serikali ifanye nini ili kukomesha swala la utekaji nyara nchini?
Thank you Bwana Robert. Kwa majina ni Boika 7. Swala la utekaji nyara kwa vijana, the fellow youths of this country. Personally, I would like to advise our president through abducting our fellow youths, it will not lead to your delegation that you are planning to the country of this great nation. So we ask and we request to the president to actually deal with this issue accordingly to those people who are there to abduct fellow Kenyans. Thank you sana bwana.
Haya, asante sana. Labda tukimalizia malizia tupate kauli ya mtu mmoja hapa. Ukianza kwa jina lako, tumeona visa vingi vya utekaji nyara nchini ambayo inahusisha vijana. Je, kwa maoni yako ungependa nini ifanyike ili kukomesha visa hivi?
Asante sana Bwana Mark Masai. Thank you so much. Kwa majina naitwa Pastor Bill na nataka nichukue tu nafasi kusema kwamba utekaji nyara number one ni makosa. Sisi kama vijana kila mtu ana haki ya kutoa vile moyo wake upo. Ndio sababu siku ya kupiga kura huwa unakuwa sehemu yako peke yako na unatoa hisia zako kwa kupiga kura. Kwa hivyo tuko na right ya kufanya kila ambacho mtu anafanya, na ikiwa mtu amefanya makosa basi kuna sheria. Ndio sababu tuko na lawyers, ndio sababu tuko na judges, ndio sababu tuko na mahakama. Kwa hivyo kila mtu atoe hisia yake, na kama hisia imetolewa kimakosa, basi huyu mtu achukuliwe hatua. Na kwa niaba ya kanisa nataka niseme kwamba nchi ya Kenya tunaiombea. Hii nchi ni nzuri sana, hakuna nchi ingine kama hii. Na visa kama hivi vikitokea, kama kanisa nasi pia tunamlilia tu Mungu atusaidie, kwa sababu tuko na watu ambao wanajua ukweli na tuko na watu ambao ni waongo, na kuna watu ambao wanajificha kwa ukweli na kwa si wa kweli. Kwa hivyo Mungu mwenyewe atawaadhibu. Asante sana.
Haya, asante sana. Labda naona kauli ni nyingi kweli kweli, Mashirima. Wakazi hapa wametoa hisia mbalimbali kuhusiana na swala hili nzima la utekaji nyara, na kama umewasikia hawa bado wanakashifu swala hilo wakisema kama kweli mtu amekosea, labda kuna njia mbalimbali ikiwemo njia ya kisheria ya kuweza kumwadhibu wala si kumteka nyara. Kwa hivyo ndio hisia mseto kutoka wananchi wa hapa Isinya, kaunti ya Kajiado. Sina la ziada, mimi naitwa Robert Masai, kwako Mashirima.
Naam, shukran Robert Masai hapo kutoka kaunti ya Kajiado. Tukiwa tu tunazidi kuzungumzia masuala haya ya utekaji nyara. Na Jamil, katika hizi siku 32 ambazo wewe na ndugu yako Aslam mlikuwa kizuizini, mlipitia mambo gani?
No. Wakati tulifikishwa katika kile chumba, ile chumba iko na partitions tatu kama cages zile ambayo mbwa zinawekwa. Kila nyumba iko na partitions tatu, yani ni watu watatu wanawekwa katika zile chumba. Na kama umewahi kuona video ama film hizi za kizungu, kuna vitu zinaitwa torture chairs ambayo imetengenezwa na chuma. Mtu anaweza kafungwa hapo katika ile kiti na kamba na uweze kuadhibiwa na usiweze kujitetea. So ile kiti ilikuwa pale. Alafu kwenye sakafu wamefunga chuma. Hiyo chuma ndio unafungwa pingu moja mkono. So siku 32 tulikuwa tumefungwa pingu kwenye mkono mmoja. Ungechagua kama unataka ufungwe mkono mmoja au mguu mmoja ili usiweze kutoroka. Lakini kitu la kwanza ni wewe kunyang'anywa nguo zako zote, ubakie vile ulivyozaliwa. Nguo zote hata za ndani ziliweza kuchukuliwa siku ya kwanza. So sisi siku 32 tulikuwa tunalala kwenye sakafu, ile baridi yote mpaka wa sasa inanidhuru. Tunalala kwenye sakafu, baridi yote, na huko uchi wa mnyama na umefungwa pingu. Naye haja ndogo na kubwa tulikuwa tumepewa ya jerrycan ya 5 liter, unaenda lote katika ile jerrycan.
Na hata tishu ya kujitamba pengine na ama maji tulikuwa hatupewi. So utaenda haja na ile mabaki ya haja bado utabaki naye katika mwili wako. Na pia kuoga, hatukuruhusiwa kuoga. Tulioga siku ya mwisho wakati wako tayari kutuachilia. So hiyo siku 32 tuliweza tukuoga siku moja. Na upande wa chakula tulikuwa tunapewa ugali na cabbage wiki ya kwanza, na ni chakula moja kwa siku moja. Kiamsha kinywa tulikuwa hatupewi. So napewa ugali na cabbage, ugali na cabbage kila siku. Na ile chakula ilikuwa ni kidogo sana, ambayo ukikula haja kubwa pengine ingekuja baada ya wiki moja, kwa sababu mwili inatumia ile chakula yote, hata unapata hakuna waste ambayo inatoka katika ile mwili. Kwa sababu mimi mwenyewe nikiabductiwa nilikuwa na kilo 74, nikiwachiliwa nilikuwa na kilo 56. Niliweza kupoteza kilo 18 kwa muda wa mwezi mmoja kwa sababu ya yale mateso pale. Naye maji ya kunywa ambaye pale kulikuwa na mfereji ilikuwa inapimwa kuhakikisha kuwa wametutocha vilivyo. Tulikuwa tunapewa milimita 300 ya maji. Ile maji ndio utanao mkono wakati unakula, na ukimaliza kula utumie ile maji, na pia wewe ile maji ndio yako ya kunywa. Na hawa mabwana walikuwa wanakuja katika ile chumba wamejivaa mask, usiwajue na kina nani, na wako na bunduki hapa. Mwangaza ilikuwa ni ya kutoka mbali sana, so ungeweza kuwajua na kina nani, lakini tuliweza kuwatofautisha kwa sababu lugha ambayo walikuwa wanatumia sana hata wakiongea kwa simu zao ni huyu au maafisa wote. Mmoja alikuwa mfupi na mtu amebeba chuma sawasawa, na mwingine alikuwa mrefu. Lakini yule mrefu alikuwa na utu kwa sababu alikuwa anafanya kazi wiki moja wiki moja. So walikuwa wanabadilishana shift.
Walikuwa wanabadilishana.
Yule mrefu alikuwa na utu na alikuwa na ubinadamu, kwa sababu wakati wake tuliweza kupata kiamsha kinywa na bread, na pia tukaweza kupata chakula cha sijui ni cha mchana ama cha usiku. Alikuwa anatupatia mara mbili kwa siku. Na pia ile kiwango ya maji akaweza kuongeza ikakuwa ni milimita 500. Sasa ule naye alikuwa hivyo, lakini huyu mfupi alikuwa katili sana, kwa sababu siku ya kwanza alikuja na nyaunyo na chuma, pipe hizi za curtain rods. Akaweza, mimi siku mbili tulikaa na ndugu yangu opposite each other. So akaweza kumchapa ndugu yangu kwa muda kama dakika 20 na ile nyaunyo na ile pipe ya chuma, na unajua uko uchi. So ile maumivu yote unaisikia. Wakati alimchapa na akakuja kwangu kunichapa. Wakati anaendelea kunichapa, nikamwambia tungependa kujua kosa letu ni ipi. Mpaka tumefika hapa hatujajua tuko wapi na tumekosa nini. Yule bwana akatuambia, mtatuambia ufadhili wa maandamano mnatoa wapi? Mimi nikamwambia simu zetu mko nazo, mnaweza mkaenda muangalie transaction zetu zote. Kama kuna pesa ambayo ilipita katika hizo simu yenye inaweza ikatoshea kufadhili watu maandamano, basi chukueni hatua ya kisheria yenye nafaa. Lakini sisi hatukukuwa katika maandamano, na yule ndugu yangu alienda katika maandamano kupigania haki zake na haki za Wakenya wengine. Na pia ni haki yake kikatiba kama hujaridhishwa na serikali kwenda kuandamana ili kusukuma ile serikali iweze kusikiza yale malalamishi yenu ambayo mlikuwa naye. Kama ilikuwa ni gharama ya maisha ilikuwa juu, uajiri kwa vijana haikukua, vijana hawana kazi, ndio wakaenda maandamano. Serikali ilikuwa isikie yale maneno na akamweleza kuwa hakuna ufadhili sisi tumepata. So pia siku ya pili tukaweza kuchapwa. Baada ya siku mbili ndugu yangu ndio akatengwa kando na mimi ili adhulumiwe zaidi, mimi nisipate kuona. So hiyo ndio hali ya maisha ambayo ilikuwa pale, na ile chumba ni inagiza, imepakwa hizo rangi za nyeusi kabisa. So hata huwezi kuona mtu vizuri, huwezi hata chakula ukila mpaka uweke kwa mdomo ndio ujue mimi nakula wali au sima, kwa sababu huwezi ukatambua ile chakula ni gani, hata maharagwe. Mwangaza ni duni sana, huwezi kuona kitu clear.
Kwa hivyo kwa siku hizo 32 mlikuwa mnapigwa kila siku?
Mimi nilipigwa siku mbili, lakini ndugu yangu alikuwa anapigwa kila siku.
Kwa sababu ni kama walikuwa wamemark na alionekana yeye alikuwa mbele katika ile maandamano. Yeah.
Na wakili, labda unaweza kutueleza wakili Shadrack pamoja na Abna, ukimsikiza Rais William Ruto pamoja na maafisa wengine wa serikali wakisema polisi hawashughuliki, na zaidi unapata kwamba Inspector Jenerali wa polisi anapohitajika kufika mahakamani kujibu maswali anakosa kufanya hivyo. Hii inaleta taswira gani kwa taifa la Kenya na masuala ya sheria?
Naam, katiba letu limewapa watu majukumu, limewatunuku wananchi haki za kibinadamu na pia limewapa watu wengi nafasi za kutuhudumia kama wananchi. Mojawapo wa watu ambao wamepewa jukumu la kipekee la kutuhudumia ni yule Inspector Jenerali wa polisi. Amepewa jukumu la kuensure namba moja ya kwamba anasaidia katika enforcement ya the law and order. Anasaidia ili watu wasikuwe na shida mashauku ya wakati wanafanya vitu zao. Pili, amepewa pia jukumu la kufanya uchunguzi pasina pengine kupata interference na mtu yoyote ule. Alafu pia la tatu, amepewa jukumu la kufanya ile wanaita recruitment, hiring, firing ya wale ambao wanaitwa maafisa wa polisi. Kwa hiyo yale majukumu ambayo amepewa, na yale majukumu analipwa kila mwezi, anapokea mshahara mnono sana kwa sababu ya kufanya ile kazi ambayo tulimpatia. Kwa hivyo unaposikia Inspector Jenerali wa polisi akisimama kadamnasi wa watu ama pengine akihojiwa na vyombo vya habari na yeye kusema ya kwamba hana idea ama hajui ni nani anafanya mambo yale, huyo ni mtu pengine kidogo tunasema kwa unyenyekevu sana ni kwamba kidogo amelegea katika kazi yake. Na mimi mara mingi napeana mfano ya kwamba kuna yule ambaye anaitwa lifeguard wakati ambapo watu wanaogelea katika swimming pool. Kuna yule lifeguard amepewa jukumu la kusaidia watu ambao wanaogelea. Mimi kama mtu pengine naogelea, nikiona mtu aki drown, akinywa maji ama akifa maji wakati anaogelea, mimi sina jukumu la kumsaidia. Kwa hivyo mimi kisheria naweza muangalia tu aangamie mpaka afe. Hiyo ni kisheria. Lakini yule lifeguard haezi angalia mtu akifa maji mpaka afe, kwa sababu ako na jukumu fulani la kisheria la kwenda kuokoa maisha ya yule ambaye anakufa maji. Kwa hivyo huyu Inspector General wa polisi lazima pia atokee, atuelezee. Kufikia sasa tunafaa kuwa na watu ambao pengine wamependekezwa pale mahakamani kwa sababu ya mambo kama haya Jamil na ndugu yake. Ilisemekana uchunguzi umefanywa, tumejua kuna watu fulani ambao wanakiuka sheria. Kwa sababu mimi wakati huu tunapozungumza kuna kesi ambayo naifanya hapa mahakamani ya mtu ambaye inashukiwa aliteka mwingine nyara na baada ya kumteka hajawahi patikana mpaka wa sasa. Na mtu yule ako pale mahakamani, tunaendelea bado kufanya ile kesi ili iweze kuchukuliwa hatua. Kwa hivyo ni muhimu sana Inspector General wa polisi, kuna uwezekano kuna magaidi, kuna uwezekano pia kuna majambazi ambao lazima pengine sheria basi wachukuliwe. Kwa hivyo ni jukumu lake aweze kushika watu, asiseme ya kwamba hajui ni nani na hamna mtu ambaye pengine ameweza kushikwa kufikia sasa. Naam.
Abna, hili swala la Inspector Jenerali kukosa kujiwasilisha mahakamani si swala geni. Manake mwaka jana kaimu aliyekuwa anashikilia nafasi hiyo IG Masengeli hakufika mahakamani, na ilifika wakati ambapo hata jaji mwenyewe akachukua hatua ya kusema kwamba huyu mtu sasa itabidi tumfunge. Akapatiwa jina Convict Masengeli kwa sababu amekosa kufuata sheria. Lakini hili swala linajirudia, na hata wakati huo huyu Convict Masengeli alifikishwa mahakamani akiwa na AG, kwamba alikuwa na asasi za serikali zenye uzito zimemfikisha mtu aliyekosa kufuata sheria mahakamani kumtetea. Haya masuala yote yanasema nini kuhusiana na haki na sheria za Kenya? Ni za watu wengine na wanaoshikilia nafasi zingine hawafai kufuata sheria?
Kusema kweli, katika sheria inafaa kuwa sawa. Hakuna mtu mkubwa, hakuna mtu mdogo katika sheria. Niliweza kuwa hata katika ile kesi ya Masengeli, na ile kesi ya Masengeli ilikuwa ile ya wale mandugu pamoja na Bob Njagi. Kwa ile wakati bado hawakuwa wamepatikana. Na nashukuru sana jamii ya mawakili wa Kenya Kwa kuweza kuleta hiyo kesi kotini, kwa sababu sasa ilibidi sasa kuna wale ambao wangechukua ile jukumu. Na kama vile ndugu yangu Shadrack amesema, ukiangalia kipengele cha 245 inampa Inspector General of Police the responsibility ya kupeana security na protection. Na tunapata ya kwamba kama hiyo kazi haifanyiki, basi tunasema kuwa ana abdicate his duties. In short, anafanya kazi kukiuka na ile kiapo ambayo alichukua. Kumbuka ya kwamba wakichukua hizi ofisi wanakula kiapo, na ile kiapo ni kuchunga Wakenya. Sasa ambapo anakiuka hiyo na kuzidisha hiyo, anakiuka amri ya koti. Kumbuka ili ifike pale kulikuwa na amri ya koti aweze kujileta kotini, aweze kueleza wananchi hawa Wakenya wako wapi. Mara ya kwanza hakuenda, mara ya pili hakuenda, ikambidi jaji aweze kumfunga ndiposa akajitokeleza. Na ukapata ndo kwa ile wakati labda natofautiana kidogo na ndugu yangu, ilipofika hiyo wakati unapata ya kwamba hawa majamaa watatu sasa wakaachiliwa ile wakati ambapo ilikuwa aende gerezani. Na ndiposa sisi tunasema ya kwamba ukiona vile ambavyo hivi vitu vinafanyika, hizi abduction, unasikia kuna bunduki au watu wanapingu au watu wamejifunika uso, yale magari ambayo wanatumia, na zile video tumecheza hata kotini, unapata hata zile gari zina zile number plate fake, vile ambavyo alikuwa anasema. Hawa ni watu ambao wana zile tunaita state machinery, yani kuweza kufanya hizi vitu. Na hata hapo jana pia tukiwa pale kotini, bado tulikuwa tunamweleza yule jaji ni muhimu ya kwamba huyu Inspector General wa polisi aje hapa atueleze, kama kwa sasa bado tunamtafuta yule Steve Kavingo na Kelvin Muthoni, tunataka kujua wako wapi, aje atuelezee vile ambavyo ndugu yangu Shadrack amesema. Kama hawako nao basi ni nani wako nao? Kama ni investigations wanafanya wamefikia wapi? Haitoshi kusema hatujui, hatuna habari, kwa sababu ni jukumu lake, na hiyo ndo ile kitu tunaita command responsibility pia ni jukumu lake, kwa sababu kama ni DCI, NIS, yote iko chini ya Inspector General wa polisi. Aje kotini aeleze. Lakini kwa sheria hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria. Na ndiposa tunasukuma kabisa pale kotini tuweze tukapata haki kwa hawa watu. Na inasikitisha sana kusikia mambo ambayo walipitia. Na kuna ile act tunaita Prevention of Torture Act ambayo ipo. Ukisikia yale maneno wamepitia, hiyo ni ile kitu inaitwa torture. Na torture ni one of those kitu tunaita non-derogable rights. Yani ni zile haki ambayo hata ifanyike nini haupasi kunyimwa. Ni kama haki ya uhai, right to life.
Naam.
So right against torture pia is a non-derogable right. Na hizi ni mambo ambayo tutafuatilia hadi pale mwisho. Na tutafuatilia hadi tupate ya kwamba wataweza kupata fidia kutoka kwa serikali, kwa sababu ile ni kitu tunaita tendo cha unyama. Kwa sababu mtu amewekwa ako uchi, anachapwa, anadhulumiwa. Ukiangalia hata mwili zao utapata wako na maalama. Hiyo haifai kabisa.
Naam.
Lakini kujibu swali yako, hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria, na tutahakikisha kama jamii la mawakili wa Kenya tumefuatilia hii maneno hadi imetatuliwa.
Naam, bila shaka. Kuna baadhi ya jumbe hapa. Kuna mmoja anasema, kwani hao watoto wamekosa nidhamu kwa muda huu tu, serikali ya Kenya Kwanza imetoa hatamu ya uongozi? Hapa kuna utepetevu wa hiari tu na viongozi kujitia hamnazo. Kuna mwingine hapa anasema, so sorry for Jamil and others for what they have gone through. The experience that Jamil has narrated is further proof that the government is responsible. It's very unfortunate. Kuna mwingine anasema wanaweza kuongeza ushuru na kutawala bila kuwateka nyara wananchi. Hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambapo Enoch Musui yupo. Musui, kama unanipata?
Kutoka studio hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo utapata fursa ya kuongea na Abdalla Ndarukaria ambaye ni mwanaharakati katika eneo la Machakos, atuambia ana yapi katika mada ya leo. Karibu na majina na utueleze unasomea nini?
Kwa majina naitwa Abdalla Ndarukaria, mimi ni mwanaharakati hapa Machakos. Langu lile naweza linea kwa siku ya leo ni Fursa hii ya kusema please, watu vijana wengi wanakidnapiwa, wapatikani, wazazi wanalia, community wanakuwa na hofu hata wenyewe kutoka kwenda manyumbani au kwenda kazini, mtu ajijui ni yeye kesho, yeye ndio kesho kutwa anaweza chukuliwa. Watu, kila mtu anakaa na hofu, na huu hofu ndio kitu moja mbaya sana. Afadhali tuhakikishiwe kukuwa na security njema. Hii serikali tumeipigia kura kuweza kukuwa na security ya kuprotect. Sema serikali yake haitakuwa tena na kidnappers. Wanakidnapa wale watu, the original people, wale watu hawako katika maisha. Ile kitu kingine ningetamani kuonelea, kuna vijana wetu wanne wa kutoka Athi River bado hawajaipatikana. Ewe rais, tunakuomba ingililia kati, hao vijana waweze kupatikana, kwa sababu wewe ndio rais na tunajua ndio unaweza nena. Fungua mlango, wale vijana wanne wa Athi River waweze kupatikana, because hao bado ni jamii ya hapa Machakos, na kila mtu anakaa na hofu. Si uongo, mtu sahihi, mtu hakuna watu tayari wanachelewa nje, watu wanafika kwa manyumba, mtu mpaka atafute mtu wa kutembea na yeye akienda kazini wala akirudi nyumbani, kwa sababu hujui wewe ni nani. Sasa kila mtu akiongea ni lazima angalie anaongelelea na nani, angalie ukuta, angalie pande hii na pande ingine. Ile kitu sisi tunahitaji tu peace and peace na amani, na ile kitu ingine ni na kuachilia hao vijana kutaleta amani. Kama wamekufa au bado hawajakufa, please tuweze kuwaona, na tukiwaona tutakushukuru wewe rais. Rais, ile kitu iko tu, just protect your people. This is one country, one people, one nation. Na vile unasema.
Naam, asante sana. Huyo alikuwa Abdalla Ndarukari ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu ambaye anasema katika eneo la Machakos kuna vijana wanne walishikwa na wakapotea na wajulikani waliko. Anaomba rais angalie kama vijana wanaweza achiliwa ili waungane na jamii zao. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui. Wacha kwanza tuende kwa mapumziko, tutarudi na mada. Asante.